Hakuna rais mwenye roho ya paka shume kama Rais Ibrahim Traore. Hakika tunasema kabisa kwamba huyu ni simba, tena simba mwituni, yani mwamba wa Afrika, kapteni mwamba asiyeweza kushikwa masikio wala kushikiwa akili yake. Anachokitaka ndo anachokifanya. Sasa bwana, taarifa ambayo imekuwa ni breaking news na hakika ni furaha kwa wale ambao wanapinga pia itikadi ambazo zimekuwa zikiendelea ambazo zinampinga hata Mwenyezi Mungu. Kiuhalisia kwa sasa tunaelewa kabisa kwamba kumekuwa na ajenda mbalimbali za Marekani, lakini pia ni kufahamisha hata katika bunge la Ulaya ambalo pia limekuwa likiweka ajenda kubwa la kusambaza fomu ya maridhiano kwa marais wote wa nchi za Kiafrika kwa kukubaliana na mapenzi ya jinsia moja. Lakini hakika ni kufahamisha kwenye nukuu pia ya mjadala ambao sasa hivi umeonekana kwamba Rais Ibrahim Traore ameonekana kuwa ni moja ya rais ambaye ni muongeaji sana, ila tunachoshukuru licha kama amekuwa ni muongeaji, lakini mwamba anatenda. Yani sio muongeaji tu, bali anachokisema ndo anachokitenda na ndo anachokifanya. Kiuhalisia amekataza katu katu kuhusiana na swala zima mapenzi ya jinsia moja. Tena alizungumza zaidi kwamba katika nchi yake ya Burkina Faso ikatokea hizi bendera ambazo zimekuwa ni za upindo wa mvua ambazo zinaashiria ushoga, yani zikaonekana sehemu yoyote katika kituo chochote katika mji wowote, basi bendera hizo inafaa ziweze kuchomwa moto hadharani. Tena kama ni picha na video zichukuliwe na zipostiwe, kwamba yani kiuhalisia katika nchi ya Burkina Faso hawataki shoga na hawataki mapenzi ya jinsia moja. Huu umekuwa ni mjadala ambao umeendelea kumfanya mwamba aonekane kabisa kwamba yeye ni mwamba na nusu, hamuogopi nani na wala hana hofu na mtu yoyote. Kwa hiyo kuweka msimamo mkali kama huu ambao kiuhalisia tunajua tu kabisa kwamba ingekuwa ni kwa rais ambaye ni muoga, yani kitendo cha kupinga swala la ushoga, yani lazima tu kungekuwa na changamoto ama kuyumbishwa kwa rais huyo. Lakini tunashangaa kwa Ibrahim Traore, yani ndo kwanza anazungumza na anaweka msimamo mkali kwamba hataki kusikia wala kuona kitu chochote ama kiashiria chochote, kwa sababu tunajua ishara kubwa ya mashoga kwa sasa wanatumia ishara bendera ya upinde wa mvua ambayo imekuwa ikiendelea kusambazwa katika nchi za Kiafrika. Ila tunashukuru na tunaendelea kumsupport na kumpongeza na kumwombea mwamba maisha marefu kwa hiki ambacho ameendelea kukifanya cha kupinga itikadi za mapenzi ya jinsia moja. Sema nini cha msingi, tukutane kwenye comment short and clear. Hatutaki kumaliza MB zako, sisi ni short information and clear kabisa. Cha msingi sasa kuweza kusubscribe, lakini pia ku keep in touch na channel ya Hatuboi Media, fahari ya vijana wote. Sema kama utakuwa na upande wa kutaka kutangaza biashara yako ama bidhaa yako, basi nafikiri tutakutana katika upande wa comment.